Mwaka 2023 umeingia na leo nimepata nafasi ya kukutana na mama yetu, dada yetu, Mama Upendo Nkone. Naweza kusema fundi cherehani ambaye Mungu amemuinua sana kupitia huduma ya uimbaji all the way from Kigoma, mwisho wa reli kabisa. Hivi ni tukio gani ambalo unalikumbuka limewahi kukutokea kwenye safari zako za kihuduma hapa nchini Tanzania ama nje ya nchi na haujalisahau mpaka leo?
Tukio baya au zuri?
Inaweza kuwa zuri ama baya ama la kufurahisha ambao unaona da, ili kweli yani sijalisahau mpaka leo.
Tukio baya ambalo lilinipata ni kumpoteza mme wangu. Mme wangu kwa kweli, mme wangu wa kwanza niseme. Hilo tukio liliniumiza sana, limeweka alama mpaka leo. Yaani najitahidi kusahau lakini haifutiki kutokana na namna ambavyo tuliishi na nini. Basi hiyo imeniwea vigumu kusahau. Hilo ni baya. Lakini tukio zuri kabisa ambalo nalipenda nikilikumbuka na furahia ni tukio la kwanza, ni mawili. Tukio la kwanza ni wakati ambapo tayari nilikuwa nimetoa albamu zangu, alafu Msama Promotion akanipa mwaliko wa kwenda kuhudumu na jukwaa moja na waimbaji ile tunaita kachumbari, ile waimbaji wakubwa kutoka nje. Pale siku ambayo niliimba mpaka Rebecca Malope akafurahi, akataka anione, maana alikuwa nyuma ya jukwaa amejificha pale kwa muda kabla hajaitwa kuimba. So akaomba achungulie aniangalie nikiwa naimba. Yaani ile kitu hey, yani sitasahau. Nasema tu Msama, Mungu ambariki kwa sababu kwa kweli matamasha yake Mungu alimtumia kuweza kunitambulisha. Tukio zuri. Lakini tukio lingine zuri ambalo nalikumbuka, ambalo nalipenda, yani nalifurahiaga, ni wakati ambapo niseme Klaus, si ni Klaus Media ama ni marehemu kaka yangu Kaka Ruge alinipa tuzo. Hey, nikapewa tuzo ya mtunzi bora wa nyimbo. So nikasikia vizuri sana. Hayo mambo mawili yani huwa yananipa nguvu sana.
Sawa sana. Kitu kimoja ambacho nimekuwa nikipitia kwenye mitandao yako ya kijamii, umekuwa ukitoa maonyo sana kwa waimbaji wa muziki wa Injili, hasa wanaochipukia, lakini pia na wale ambao walioko sasa hivi. Nini kinazungumza kwenye moyo wa Upendo Nkone kwa kizazi cha sasa hivi? Na umekuwa ukisema vijana sasa hawataki kuonywa.
Kiukweli mimi Mungu amenipa neno la maonyo, amenipa maneno kama mawili matatu, lakini neno la kwanza kutia moyo. Hilo ndio haswa kutia moyo. Lakini pia Mungu amenituma kuonya, kukaripia. Yaani mtu kama hajanijua atanichukia bure. Kwa sababu siwezi kuvumilia kuona kitu kibaya kinafanyika au kitu kinaenda kinyume afu nikanyamanza. Mungu anisaidie kwa hilo. Kwa hiyo ndio maana unaona nimekuwa ninaweza kuwaonya hata wa zamani. Nawaambia kabisa hapa sio, hiki imechemka, hapa rekebisha. Unawaambia kabisa mbona sio, mbona umebadilika hivi, yani hivyo. Ulikuwaga hivi, mbona uko hivi? Tunaongea tu nawaambia. Unaona, hata kama sasa unapowaambia, kwa mfano nilipoongea swala la ndoa, kwamba waimbaji wasivunje ndoa. Yani wasivunje ndoa hivyo yani. Kwa sababu sasa tunahubiri nini? Sasa unakuta unapopata neno kama hilo la kuonya wenzako, halafu wanakuwataki na wao wanakuambia kwamba kwani hao wachungaji wenyewe ndio kitu gani? Mbona wenyewe ndoa zao zinavunjika? Mbona wenyewe si? Ina maana tayari lile onyo limekataliwa. Kwa hiyo kama lile onyo lako limekataliwa, ina maana limekosa kibali mioyoni mwa wale watu. Usilazimishe, acha tu. Lakini mtu akikaa akitulia akiwa mwenyewe, ana kaukweli kanamwambia, yani kuna kaukweli fulani kanamwambia kwamba lakini ni kweli alichoongea Upendo kina kaukweli ndani yake, ni kweli. Kwa hiyo maonyo yanaendana na maandiko jinsi yanavyotuagiza. Lakini kitu kikubwa, unapomuonya mtu ukiona amekuinukia, amekuataki, ina maana hataki umwambie kitu, hataki umuonye. Yes, hana ndoa, kavunja, yes, lakini hataki umwambie, achana naye. Ya, achana naye. Ukiona amekataa, achana naye. So niliongea Ninaonya kila siku, ninakaripia. Hata ninapoongea na waimbaji wa kisasa nawaambia hiki kimezidi, hiki kimezidi, pita hapa, hawataki. Unamwacha, unaendelea na safari. Maadamu safari yangu ya huduma inaendelea mbele, yani hata sina shida.
Ikitokea leo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amemteua Upendo Nkone kuwa mkuu wa wilaya mojawapo hapa nchini Tanzania, vipaumbele vyako vitakuwa ni vipi?
Kiukweli kwanza niseme tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania. Mama kwa kweli anaupiga mwingi, anafanya kazi. Tunamshukuru Mungu. Tunamuombea tu kila laheri kwamba Mungu amtangulie na kumuongoza katika kufanya majukumu yake, maana hiyo yote ni kwa ajili ya kutusaidia Watanzania. Lakini kiukweli ikitokea kwamba nimekaa hivi nasikia nimeitwa kwamba umechaguliwa kuwa mkuu wa wilaya ya mahali fulani, kwa kweli sitakataa, nitakubali, ila sijasoma. Sijasoma, sina elimu ya kusema, yani kuna vitu vitanishinda, labda kama nitafundishwa, nitaelekezwa, lakini kiukweli mimi elimu yangu ni kwenye kutafuta Mungu, kutafuta jina la Yesu mama. Kwa hiyo mambo haya sijui mheshimiwa fulani wa jimbo fulani, hayo sijui itakuwaje kwa kweli. Maana sije nikajisahau nikasema Bwana Yesu asifiwe. Unasimama pale mbele ya rais wetu afu unaanza kusema Bwana Yesu asifiwe. Maana nimezoea kanisani, madhabahuni, mimi ni mtoto nimekulia kanisani, mambo ya dini dini sana. Kwa hiyo naogopa nisije nikaharibu mambo ya mama huko, nikaongea vibaya au nikashindwa kujielezea. Lakini ikitokea siwezi kukataa, najua watanitengeneza, watanifanya nifanane na Mheshimiwa Upendo wa jimbo fulani. Yeah.
Safi sana. Kitu kingine ambacho nataka kufahamu kutoka kwa Upendo Nkone, unahisi kwamba swala la ndoa linaweza pia ni moja kati ya sababu inayosababisha baadhi ya waimbaji wa muziki wa Injili wa kike kuto kuendelea na kudumu katika huduma ya uimbaji, ama ni nini?
Kwanza naomba ujue kwamba ama naomba watu wajue kwamba waimbaji si wote, lakini asilimia niseme 90 tuna kiburi.
Kwa nini?
Yaani kiburi karoka, kujisikia, kujiinua inua, kujitutumua tutumua nini. Yaani ushapata kajina kidogo. Yaani ni kama vile ukanyagi chini. Ako karoho. Na ako karoho kujisikia ndo kanaleta kiburi na kuona kwamba wewe ni wewe. Sasa ule umaarufu wetu ndio unataka uupeleke kwenye ndoa. Yaani mpaka mumeo akujua kwamba wewe ni star. Hiyo unakosea. Hapo unakosea. Umaarufu wako huko huko kwenye madhabahu zenu huko, kwenye huduma zenu huko umaarufu. Ukiwa nyumbani kwenye ndoa wewe ni mama. Unapika, ndio maana unaona mimi huwezi kuona makucha marefu sana. Si hata hapo unaona sina hata rangi. Kwa sababu hata nikiipaka yani ni muda mfupi tu. Shaba, mimi nasugua masufuria baba. Naosha vyombo na deki, nafanya shughuli kama nafua. Umeona? Kwa hiyo ukiwa nyumbani unakuwa mama. Unapika, unafua, unamhudumia mzee, unapika. Yaani unamcheki, maana mume ni kama mtoto mdogo. Unamkagua kagua kila wakati, nikusaidie nini baba? Nikusaidie maji ya kunywa, nisaidie nini baba? Kajuisi kidogo, kama nakuwepo sasa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo usichanganye umaarufu wako ukauleta kwenye ndoa. Hapana. Kwenye ndoa wewe ni mama, wewe ni mama mwenye nyumba, wewe ni mama wa watoto. Unatakiwa uhudumie watoto, unatakiwa uhudumie mumeo, uhudumie familia. Ukienda huko sasa, huko ni kwingine, huko ni kazini kwako. Hata mmeo naye anajua kabisa kuna mahali ukiwepo hawezi kukugusa. Mimi mume wangu agusagi mambo ya huduma, yani anaheshimu kwa sababu na yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tusijisahau, yani usilete umaarufu kwenye ndoa. Umaarufu huko, lakini ukiwa kwenye ndoa uwe mke kama mke. Lakini pia ujue kwenye ndoa kuna wakati unaonywa, unakaripia, kuna wakati mwenzako anakuonya kakitu kana kuchoma, lakini tayari amekuonya, usifanye hivi, usifanye hivi, anakuambia kabisa. Lakini kitu kibaya zaidi sio tu kuvunjika kwa ndoa. Yaani mtu akivunja ndoa anaona yani dunia nzima ni yake. Sijui kama unaelewa. Hakuna moyo wa kujirudi.
Hicho ni kiburi cha hali ya juu sana. Yaani hiyo ni madhabahu ngumu. Yaani mtu unakuta ndoa imevunjika lakini amejiinua, anaona yeye yani ndo kila kitu na anaonyesha dunia kwamba mimi naweza nikaishi hata bila ndoa, hata bila mme na nikafanikiwa. Ni kweli Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti. Kweli umevunja ndoa, utaweza kukaa bila mme? Utaweza kuishi bila kushiriki tendo la ndoa? Maana umeivunja. Je, utaweza? Wewe ni kwa hiyo wewe umejifunga, umejisitiri, utaweza kukaa maisha yako yote forever mpaka labda mwisho wa maisha yako utaweza? Au ndio chapa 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 hapa kule hapa kule, utaweza? Kwa hiyo mimi natoa tu ushauri kwamba kabla hujavunja ndoa, hebu kaa chini ujitafakari, kwa sababu tunaona sio wote lakini wengi, wengi waliovunja ndoa, yani unaona sikia kabisa mambo sio mazuri. Mtu hana utulivu na nini. Basi kama umevunja tulia. Mimi ni ushauri wangu tu natoa. Lakini kiukweli mimi nasema tu ni vizuri watu wakae kwenye ndoa zao. Kaa kwenye ndoa, huduma itaenda vizuri tu.
Serikali inatoa mikopo kwa waimbaji ama watu wanaojishughulisha na muziki wakiwemo waimbaji wa muziki wa Injili. Vipi kwa Upendo Nkone, umepata hizo habari na kuna process zote kupitia wizara na taasisi mbalimbali kama COSOTA, BASATA na kadhalika?
Nilikuwa nimejaza habari hizo, tulizipata, taarifa tulizipata za mikopo, nikaenda nikajaza hiyo fomu katika wale watu wa kwanza kwanza kabisa waliojaza. Lakini nikajulishwa juzi kwamba yametoka majina sio 40, kwamba majina 10 ndio yametajwa ya mwanzo. Nikajaribu kumpigia kiongozi wangu nikamuuliza jina langu limo, akasema jina lako halimo kwa sababu ulipojaza hukusema umetokea kikundi gani, kuna vitu hukuzingatia. Kwa hiyo ni kama kujaza kulikuwa na mapungufu. Lakini unaona wakati ninajaza mimi sikuwa nyumbani, nilijaza nikiwa ofisini hapo. Sasa ina maana ya kwamba hata aliyekuwa ofisini ina maana hakunielekeza vizuri, hakunipa maelekezo yaliyojitosheleza. Kwa hiyo hata kama labda nilikosea namna ya kujaza maombi ya mkopo, lakini nilikoseshwa hapo ofisini. Sasa imagine sasa umejaza muda wote, imepita miezi ya kutosha, ndio unakuja majina yanatoka na unaambiwa umekosea. Kwa hiyo ina maana natakiwa nirudi kule nijaze, nipange tena foleni, huju utatajwa lini? Yaani mimi nasikia nimekata tamaa. Yaani kuhusu mikopo binafsi nasikia tu nimekata tamaa kwa sababu sasa nimesubiri miezi yote hiyo. Alafu jina linatoka nasema nilikosea namna ya kujaza, kuna kujaza kwangu kuna mapungufu, kuna vitu viwili vitatu havijakamilika. Sawa. Je, nikija kujaza utaniweka kwenye ile ile kundi linalofuata labda ili nipate, au ndo narudishwa nyuma zaidi? So kibinadamu tu inavunja moyo. Kwa sababu kama sijafikia vigezo vya kupata mkopo, si unaniita tu. Si unaniita tu kwamba Upendo unaitwa ofisini, fomu yako ilikuwa inakaguliwa ikaonekana kuna 1 2 3 vimepungua. Kwa hiyo vilete ili sasa uweze kupewa mkopo. Sasa unapojulisha tu kwamba jina lako halimo, ina maana limerudishwa nyuma. Binafsi nimekata tamaa ya huo mkopo.
Tumalizie na swala la mambo ya ukatili wa kijinsia. Ni ripoti ambazo zimekuwa zikitolewa kwenye vyombo vya habari nchini Tanzania. Wewe kama mama na kama mwimbaji ambaye umekuwa ukipeleka message kwa jamii, wito wako ni upi kwa jamii? Unasikia watu wameuana au wamechinjana, mara mtoto kafanyiwa hivi, mara vile, dada wa kazi sijui kafanya hivi na vile. Ni vitu ambavyo vinaleta taharuki kwa jamii na kuona kwamba sasa upendo je, umepoa ama ni nini? Shida gani inatokea kwenye jamii? Wito wako ni upi kama mama, kama mtumishi wa Mungu?
Hayo yote yanayotokea sasa tunayoyaona ni kurudi kwa Yesu kuko karibu, kwa sababu mengi aliyoyasema katika maandiko yako yanatimia. Upendo wa wengi utapoa, hilo tu, upendo wa wengi utapoa. Ndugu na ndugu kusalitiana, kuuana, watoto kuua wazazi, yani vingi viko vinatokea. Kurudi kwa Yesu kumekaribia. Shetani anainua vitu ili kuwarudisha watu nyuma wasiingie mbinguni. Kwa mfano, Unapomuua mwenzako, umemchinja, amekufa huyo, hajatubu, hajaomba, hajasali, hajafanya, yani ameenda jehanamu moja kwa moja. Ni mpango wa shetani kuwapeleka watu jehanamu. Lakini mimi naweza nikasema ya kwamba ukatili hauruhusiwi. Yeah, hauruhusiwi kabisa. Kama unaona kabisa mwenzako amekukosea, msamehe hata kama hajakuomba msamaha, kwa sababu matokeo ya kulimbikiza uchungu moyoni ndio unakuja kufanya vitu ambavyo havifai. Mimi naweza nikatoa mawazo yangu kwamba kama kuna jambo lolote limetokea katika familia, katika jamii, ni vizuri kuwaona wazee katika familia zetu au hata katika serikali kuna dawati la jinsia, si inaitwa dawati la jinsia la kuwasaidia watu kusuluhisha. Nendeni mkapate ushauri kuliko kulimbikiza makosa alafu baadaye mnakuja kuuana. Mtu anaua mtoto, anachinja mtoto, mtu anaua mkewe na yeye anajiua, anaua na mtoto. Sasa mtoto amehusika nini? Yaani matukio yamekuwa ni mengi sana. Lakini pia unaweza ukaona ubakaji, mara hivi, mara baba kabaka mtoto, mambo ya ushirikina hayo, mambo ya ushetani wa hali ya juu. Nachoweza tu ni kusema jamani, tumrudie Mungu. Tumrudie Mungu. Yaani tuachane na mambo ya dunia, tumrudie Mungu. Tusigombane, tusipigane, usilipe kisasi. Msamee mtu akikukosea, usijenge chuki. Msamee, usiwe mtu wa kulimbikiza mambo kwenye moyo. Wanandoa, usihesabu makosa ya mwenzako, usilimbikize, samee tu. Maana Biblia inasema, Yesu anasema usipomsamee mwenzako na Mungu hawezi kukusamee. Jamani, tusameheane. Tusameheane. Unaweza kusema amenifanyia jambo kubwa, siwezi kumsamehe. Hapana. Biblia inasema hata dhambi japokuwa nyekundu, Mungu Yesu anasamehe, anaisafisha inakuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo kama Mungu anaweza kutusamehe sisi, basi na wewe samehe. Usimhesabie mwenzako makosa, usiue. Biblia imekataza usiue. Jamani, tujirekebishe, tuwe watu wa kuishi kwa amani. Usigombane na mwenzako, usipigane, msichinjane. Mungu hapendi, Mungu amekataza. Usilipe kisasi, usitengeneze mchongo wa mwenzako kuuawa na wewe ni muuaji. Wewe uliyetengeneza mchongo mwenzako afe na wewe uliyeua, wote ni njia hii moja. Usiue, usishiriki mambo mabaya. Pia nataka kushauri vijana, acheni kujihusisha na makundi ya uhalifu. Uwe mtu mwema, uwe mtu wa Mungu, uwe mtu kijana ambaye unamtii Mungu, unaheshimu Mungu, unashika sheria za Mungu. Biblia imetuelekeza au vitabu vya Mungu vyote. Hakuna kitabu cha Mungu kinachotuelekeza tutende dhambi. Hapana. Tumche Mungu watu ili tuweze kutendeana mema.
Hii ni exclusive interview 2023. Mimi naitwa John Pazia. Endelea kusubscribe Pazia TV Monday to Friday mpaka Sunday.